Lion. Mi nataka kuongelea hiyo story ya Ruto vile anasema ati atafagia koti. Sasa mi ninashindwa kama Ruto, wewe unasema utafagia koti na umeshindwa kufagia Gachagua. Gachagua yeye tunaona alikuwa na kashfa ya bilioni 7. Wewe Ruto haujaifagia Gachagua, haujaifagia kina Maina Njenga, kina nani? Sio Maina Njenga.
Punguza bangi, punguza bangi.
Haujaifagia kina Ndindi Nyoro. Mile kitu nashangaa na wewe Ruto, maana mimi nikikuangalia wewe unataka kurudisha maisha ile ya udikteta. Ile maisha ilikuwa ya Rais Moi. Tumekataa, hatutarudishwa katika udikteta. Wewe Ruto unafaa uende ufagie nyumba yako. Hata nikiangalia mke wako anachora mpaka moho kwa kichwa, anakuwa mfano gani kwa Wakenya?
Wacha Ruto akuwe peke yake.
Tumekataa ile kitu chenye kiko, tunasema amechora moho kwa kichwa.
Rudia, amechora nini? Amechora nini?
Ile kitu
Wewe ulali kwa nyumba leo.
tunasema hivi Bwana Ruto, hiyo ni tabia mbaya. Ulikuwa ukitembea wakati wa election, wewe tuko tunakuita Mr. Scripture, ulitembea ukihubiri Yesu. I remember kuna pastor alikuachia madhabahu uhubiri. Wewe leo kumbe mahubiri yako ilikuwa ya kunyanyasa Mkenya. Umevaa ngozi ya kondoo na ndani ni umbwa mwitu. Mimi nakufananisha na umbwa mwitu.
Ha?
Wewe ndio unakula wa Kenya, umetukula na tax,
Umbwa mwitu ni nani?
ni Ruto. Umetufanani wewe umefanana na umbwa mwitu. Unakula wa Kenya na tax, unakula wa Kenya kwa kupandisha mafuta bei, unakula wa Kenya ati unatuambia mambo na housing, unasema ati hiyo ati nini yako haitasimamishwa. Tunakuambia achana na Omtatah. Omtatah anapigania wa Kenya hata wakati Omtatah hata Omtatah alipigania wa Kenya na akapigania wa Kenya wakati wa Kibaki.
Awachana nani? Awachana nani?
Tuliona Omtatah akiwa amefungwa minyororo. Omtatah yeye ni shupavu, yeye ni simba, yeye anapigania Wakenya. Hiyo vifo mnajaribu kutafutia Omtatah, hatutakubali. Tunakuambia Mr. Ruto, wewe na hiyo roho ya chura, wewe na hiyo roho ya chura uko nayo ambayo
Eh? Sawa, sawa. Sawa, si unamsikia, si unamsikia. Sawa.
unataka atukianza kulia hata wanasema chura haezi mzuilia ng'ombe kunywa maji. Hautazuilia Wakenya. Hata mimi Heart of the Lion hautanizuilia.
Utapatikana yala, ongea.
Mimi ninasema nitasimama na ukweli. Mimi ni mtoto wa former JSU.
Ah.
So nitasimama na ukweli, maana baba yangu alisimama na ukweli.
Ruto atakuoa wewe nani?
Ile kitu mimi nasema sitakufa moyo na sikati tamaa. Mr. Ruto, mimi sikutambui, wewe sio rais wangu, wewe tu ni mpita njia. Rais wangu ni Raila Amolo Odinga, na mimi nasema Ruto, wewe sio rais wangu, sikutambui.
Rudia, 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 rais wako ni nani? Rais wako ni nani?
Rais wangu ni Raila Amolo Odinga. Na kitu kingine nakuambia Kalonzo, nakumbuka Mredhi amesema aje?
Nani amesema?
Amesema kama unataka kutoka kwa serikali, unataka
Nani amesema? Nani? Nani amesema? Hapo tujasikia.
Mradhi bana. Mradhi amesema kama unataka kutoka kwa Azimio, toka na uende. Toka na uende, tunakuambia toka na uende.
Nani atoke?
Kalonzo Musyoka, maana yeye amesema anataka kuwa rais 2027.
Huyu jamani mwendawazimu.
Sisi tunasema bado Raila atasimama, na mimi naambia baba Raila, ninakuambia baba Raila simama, na mimi ninasema yule atakuwa vice president wako anajulikana, anajulikana kabisa, na huyo ndo tutamweka hapo, yeye ndo atakuja kuwa kingpin wa Wakikuyu.
Yes. Guambo. 3. Yeah. Ni nani? Na si ni mimi. Wewe.
Na ile kitu tunasema Maina Njenga unatosha kukua deputy wa Raila Amolo Odinga.
Angati mimi ni kwa jini.
Kalonzo nakwambia panga virago, toka mbio, rudi kwenyu. Asanteni.